Nataka nikwambie, sisi tunaiamini damu ya Yesu. Haiwezi kushikika kwa mkono huu, lakini ukiamini ukasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu, uchawi wote toweka. Uchawi wenyewe unainama, unasujudu, unasema huyu mwanamke ana akili. Wachawi nao wanasujudu, wanasema tumekutana na moto. Wewe liamini jina la Yesu. Sikia, anasema palikuwa na mtu mmoja. Sikiliza, anasema na mtu mmoja jina lake Simon. Matendo ya Mitume sura ya 8 na mstari wa 9. Nakupa mfano namna watu wakiamini damu ya Yesu inavyoshinda uchawi. Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Hamjawasikia hao watu? Babu yangu alikuwa mganga wa kienyeji, lakini alikuwa kiongozi wa dini fulani. Sitaki kuisema maana sijakuletea dini. Kwa hiyo sasa, na babu yangu naye alikuwa anasema yeye ni mtu mkubwa. Alikuwa akikusonta hivi jioni nawezi kawa ni parefu. Kwa hiyo alijitapa kama, lakini babu yangu alifariki. Hata ng'ombe wa kuchinja hakuwepo. Sijui ng'ombe zile zilienda wapi, mimi sijui. Nataka nikuonyeshe. Alikuwa akiwaambia watu yeye ni mtu mkubwa, wote wakamsikiliza, tangu mdogo hata mkubwa, akisema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini alipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu, habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye mwenyewe Simoni mchawi akaamini, akabatizwa, akaliamini jina la Yesu. Biblia inasema palikuwa na mtu mmoja alikuwa akifanya sana uchawi, amewatesa watu muda mwingi. Uchawi unaondoa amani. Kwanza uchawi ni umasikini. Uchawi ni umasikini. Hii kambi ni ajabu sana. Mtoto mmoja shuleni pale mimi nilipo alikuwa anachapa viboko na mwalimu. Mwalimu anamchapa kiboko, chap! Mtoto anaganda hivyo hivyo, yani amekauka hivyo hivyo. Mimi nikawaangalia walimu, yani ukiwa mwalimu hujaokoka pole. Unakuwa mfanya biashara hujaokoka pole. Unafanyeje hayo mambo hujaokoka? Sasa mimi nikawaangalia siku ya kwanza wakampeleka. Unajua haya mambo yana utaratibu wake. Siku ya pili mtoto yule akafanya kosa, mwalimu anachapa kiboko. Nikaona mtoto ameganda tena. Nikasema sika mchezo kadogo sana haka. Nikasubiria wakajaa kwanza, nikasema ngoja niwaonyeshe kwamba huyu ni mzima. Nikasema kwa jina la Yesu na kwa damu ile ambayo Mikaeli akamtandika shetani, toka! Mtoto yule piga kelele pale. Nikasema mnaona ni mzima. Hizi mekanizi za mjafundishwa shuleni, na hata nyewe walimu ni mashahidi. Yule lecturer alikufundisha kukemea mapepo? Umenielewa mpaka hapo? Yule mtoto nikamuuliza, sasa sikilizeni, ulikuwa wapi mtoto? Akasema mwalimu aliponichapa kiboko nilikuwa niko tunarukaruka kwenye tumawe. Yaani nyewe mnaona ameganda hapa, lakini mwenzenu yuko wana dance kwenye tumawe. Nyewe mnaona mtu ameganda, lakini wenzenu wako wana dance. Wako wana dance. Nataka nikwambie, nina tangazo moja tu jioni ya leo, ya kwamba damu ya Yesu yashinda uchawi wote. Damu ya Yesu yashinda ulimwengu wote, yashinda tabia zote hatari, yashinda kila tabia mbaya, yashinda kansa, yashinda magonjwa, yashinda typhoid. Ay. Damu ya Yesu itumie, damu ya Yesu itumie wewe. Sasa sikiliza ya mwisho hii, nataka nikupe ya mwisho hii, tukamwombe Mungu. Afisa mmoja wa jeshi, tukiwa tunaitwanga injili ya Yesu, na huku ninahubiri kwamba habari za Yesu Kristo, alifikiri ule mkoa nimeenda na maji ya upako, alifikiri ule mkoa nimeenda na vitambaa, ili aje anunue vitambaa akaendelee na uchawi, aje anunue maji akaendelee na ukahaba, aje anunue maji akaendelee kulala na wanawake za watu. Na mimi nikamwambia no, hapa kuna kutubu, hapa kuna kugeuka.
Shida, niombe, nitakupa kiasi chochote cha pesa. Nikamwambia sina shida na pesa zako kijana wenzako, sina shida na pesa zako. Nikamwambia shida ni nini? Akaniambia mke wangu anaumwa, yuko kule nyumbani. Tukaenda nyumbani kwake. Unajua huyu hawezi kusogea hapa mbele. Tukaenda nyumbani kwake baada ya mkutano, nikamkuta mke wake ameumwa miaka 25, kichwa kinamuuma. Sasa mimi nikamwambia we hivi kichwa kimekuma miaka mingapi? 25. Nikamwambia wewe unamwamini Yesu? Akaniambia ndio, namwamini Yesu, anaweza kuniponya. Tumesikia unahubiri kwamba damu ya Yesu inaponya magonjwa. Tumesikia unahubiri jina la Yesu ukiliamini linaleta afya, ukiliamini linaleta uponyaji. Tumesikia kwa masikio yetu, tukaona kwa sababu ya heshima tuliyo nayo tukufate baada ya ibada. Nikasema wewe sio wa kwanza, alikuwepo Nikodemo, alifanya kama wewe. Kwa ni jambo la kiroho, usiogope. Basi nikamwambia mama, nifuatishe haya maneno. Tukaanza kuomba, Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Kumbuka ni mke wa bosi, mtu mkubwa, ana watu wengi chini yake. Kuingia tu nyumbani kwake unapigiwa, mtu anapigiwa simu anakuja kukuchukua getini ili uingie. Mtu mkubwa. Na nyumba imeandikwa kabisa usiingie, maana usiingie bila hodi, kuna mbwa wakali. Lakini mbwa wale wameshindwa kuyazuia mapepo, mbwa wale wameshindwa kuzuia wachawi, mbwa wale wamezuia tu binadamu. Basi tukaanza kuomba. Mimi nikamuongoza sana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, pokea afya. Nikashangaa yule mwanamke, kelele zikaanza. Sasa kuna mtu ni mnene mpaka unasema Mungu, naomba uingilie kati, mkamate mwenyewe, maana nguvu sina. Ana manguvu yule mwanamke, maana Mungu mwenyewe inabidi aingilie kati, ana manguvu ya kutoka kuzimu. Ndio Mungu akanipa ufunuo akasema, kumbuka wakina Mikaeli walimtandika shetani kwa damu ya mwana kondoo. Nikasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Toka ndani ya huyu mama. Anataka kuwa mzima. Baba naye familia yote, baba ndo ana mwili, unajua wanajeshi wanapiga mazoezi. Nikasema Yesu, sijui umenipa mtihani gani leo, lakini naomba tuthibitishe jina lako leo kwa jina la Yesu. Wakati fulani anataka kuamka hivi, kuna kitu kanapigia hivi, huyu akija kuni itakuwaje? Lakini inakuja ujasiri kwamba piga kwa jina la Yesu. Na mimi nikapiga kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea uzima wewe. Pokea neema wewe. Toka shetani, majini, makata, toka. Yaani ghafla nikaona baba mkubwa na kitambi kizima. Nataka nikwambie six pack bila Yesu wewe ni kitoweo cha shetani. Nataka nikwambie umbo namba 8 bila Yesu wewe ni kitoweo cha shetani. Yaani sasa sikiliza, mapepo yanasema mimi ni kisukari, mimi ni kisukari. Nikasema ngoja kwanza nisikie kisukari tena. Mimi ni kisukari, mimi ni kisukari. Nikasema kumbe kisukari ni pepo wakati mwingine. Nikasema oh, kwa jina la Yesu toka ndani yake. Yule baba wow, akatoa jasho kama mimi. Unaona mimi nilivyotoa jasho?